Chukua fursa hii ya kuongea kwa niaba ya Tabia. Kama mnavyojua, Tabia amefiwa na mama yake mzazi na hana uwezo wa kusimama hapa mbele na kuongea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama jirani kuzungumza na nyinyi majirani wenzangu. Yoyote mwenye 200, 10,000, 1,000, jamani tumchangie jirani mwenzetu huyu, ili aweze kusafiri kwenda kumzika mama yake. Ndio jirani tena, jirani mwema ndio huwa kusaidiana kwa hali na mali. Sisi tunaelewana jamani. Na nikiangalia daftari hapa, Mama Mwajuma sijakuona bado. Majina ndo kwanza yako matano. Angalau tujitahidini jamani. Tufike hata 20. Sisi tumeelewana jamani, eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani hapa
Jamani, tafadhali tafadhali jamani.
Kwa maana
Hapa sio harusini. Hapa kuna msiba.
Msiba? Ina maana Tabia amefariki?
Tabia amefiwa na mamake mzazi huko kijijini. Na tena mmefanya jambo zuri nyie kuja, kwa sababu tulikuwa kwenye jambo la kuchangishana mchango ili mwenzetu aweze kupata nauli aweze kusafiri kwenda kumzika mamake mzazi.
Wapi?
Huko nani huko Kibiti.
Yaani hadi nimechoka.
Na madeni.
Sasa kaka sikiliza. Sisi kule hatutoki mpaka Tabia alipe hela. Mwalimu anatudai. Yaani hapa nilipo mimi ndo hata sielewi.
Maana kila siku tunamchangia yeye marejesho.
Sasa hili ni jambo sio la harusi. Huu ni msiba, amefiwa na mama yake mzazi. Sawa? Sasa nyinyi mkiwa kama mashoga zake mwenye 2000, 10,000 ingekuwa ni vizuri.
Ngojeni kwanza. Kwanza sisi tungependa tuwatambueni kwanza. Nyinyi kwanza akina nani?
Washiriki wake katika vikoba.
Kwenye vikoba. Aha, sasa kuna taarifa mbaya. Mama yake amefariki. Je, inakuwaje hapa?
Lakini wa msiba sinazuia na ndugu zake. Sisi tumekuja kuchukua hela yetu. Hamna semaje?
Mama karibu sana. Karibu.
Mbona sielewi kuna nini hapa?
Hapa mama kuna msiba.
Msiba?
Jirani yetu huyu Tabia kafiwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo sisi ndo tunamchangia changia aende akazike huko kijijini kwao.
Kibiti huko.
Tabia. Ala, ala. Mimi ndio mama yake.
Yesu!
Na Maria.
Ngoja kwanza. Mama yake mdogo au mama yake mzazi?
Mimi ndio mama yake mzazi.
Mama yake mzazi aswa.
Jamani, dunia hii.
Acha hizo hela bwana.
Na hizi za mikopo hizi.
Jamani, hizi si rambirambi.
Za mikopo hizi.
Jambo halijatimia unachukua hela.
Yaani hizi tunaanzia za mikopo. Tabia aje za mikopo.
Tabia.
Jamani 16,000.
Tabia wewe.
Tabia tuko ndani.
Atoke kabisa.
Atoke.
Yaani wewe si watu sumbua sumbua sisi hapa na watu mchango haya.
Wewe.
Unaniua? Unaniua mwanangu? Una shida gani wewe?
Sasa sikia.
Mama,
msiba
yaani wewe umetudanganya mamako amekufa. Yaani una hata hayo msiba. Sasa hivi sisi tunakuchukua vitu vyako vyote vya ndani na TV wewe tunakuchukua. Yaani hatukuchukua. Ndio. Mungu mkubwa.
Yaani utalala. Chini hapo ndani. Tisha na mwalimu anatungojea kule.
Vipi tena? Wewe kwa nini unakuwa hivyo wewe? Mama yako mzazi yupo, eh? Uongo utakusaidia nini wewe Tabia?
Tabia. Umefikia hatua hii mwanangu? Umekuwa tapeli, mwizi, unaniua mimi mamako.
Mama jamani, nipige mama.
Tabia utanitafuta.
Samehe mamangu. Usiondoke mama.
Njoo, njoo.
Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.